Kuja sasa imebakia kuja kupiga kura. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Marhaba. Hujambo?
Karibu sana. Sijambo.
Habari za kazi? Zoezi hili ndugu zangu, nawaeleza haya kwamba nimelazimika kusafiri pamoja na kazi ambayo tulikuwa tunafanya, nimelazimika kusafiri kuja kuonyesha umuhimu mkubwa wa hili zoezi. Mara nyingi tunakaa nyumbani tunalalamika, viongozi wetu hawafanyi hiki, huyu kiongozi hiki. Sasa ni nafasi ya kujiandikisha sisi wenyewe kwa ajili ya mambo mawili. La kwanza, ili na sisi tutimize wajibu wetu. Huu ni wajibu wa kila raia, lazima kushiriki katika kuchagua viongozi wetu. Na nawaomba sana katika kuchagua, tarehe 27 ndio itakuwa siku ya uchaguzi, 27 mwezi wa 11. Kuanzia jana mpaka tarehe 20 tunajiandikisha tu mwezi huu. Uchaguzi utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Sasa ni muhimu sana kuchagua viongozi wazuri, viongozi ambao watahangaika na maisha yetu, viongozi wanaojua shida zetu za hapa Kasumo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msitafute viongozi wa porojo, maneno maneno tu. Tutafute viongozi tutakao watuma kazi, watufanyie kazi ya kutuongoza na kutuelekeza kwenye mambo ya msingi ya maendeleo. Tunaelewana? Lakini jambo la pili, mnaona sasa bahati nzuri katika taifa letu, kiongozi mkuu wa nchi ni mwanamke, spika wa bunge ni mwanamke, mawaziri wengi tu ni wanawake. Kwa hiyo akina mama oye! Kina mama, ninawaomba la kwanza tufanye hili zoezi la kujiandikisha. Lakini la pili, mchukue fomu sasa, mgombee uongozi, kwa sababu mnaweza na mifano ipo. Lakini pia nyinyi mnajua shida za akina mama kuliko mtu mwingine yoyote. Mnajua shida za hawa watoto wetu, si ndio? Najua pia mnajua shida za akina baba, au sio? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tufanye hili, ni zoezi muhimu sana. Najua mkishakosa viongozi wazuri inakuwa kama mnatembea tu gizani. Lakini mkipata viongozi wazuri, viongozi ambao watashirikiana na nyinyi katika masuala yote ya maendeleo, lakini hata katika shughuli za kijamii, basi nchi yetu itasonga mbele. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ni jambo kubwa, ndiyo maana pamoja na majukumu mengine yote ya kitaifa, na mimi nilisema nirudi nilikozaliwa na mimi nishiriki kuchagua viongozi wangu katika kitongoji changu cha Kihanga hapa kijiji cha Kasumo. Ninaendelea kuwaomba msijiandikishe hapa alafu siku ya kupiga kura mnakaa nyumbani wasema wameshamaliza ni huyo huyo. Hapana, muende. Usiseme tu rais ni huyo huyo, nenda ukampigie kura. Mimi namtaka Rais Samia, unatiki mwezi wa 10 mwakani. Tumeelewana eh? Msikae nyumbani ndugu zangu. Zoezi la kuchagua viongozi katika taifa hili ni muhimu sana. Vinginevyo basi mtakosa watu wa kuwasemea, mtakosa watu ambao wanahangaika na shida zenu. Wakati wa kampeni, na waombeni sana. Katika kitu cha mwisho kitakachonisikitisha sana ni vurugu nyakati za uchaguzi au nyakati za kuomba kura. Tuombe kura kwa amani. We jieleze, utawafanyia nini wananchi hawa ambao unawaomba kura? Sio kutukanana. Tunataka taifa letu, tunataka kijiji chetu, wilaya yetu yenye amani. Sisi hatutakiwi kufundishwa. Maana mi bado nakumbuka zikiria pale ng'ambo pale, si watu wanakimbia. Na sisi wengine tunaogopa, tunaanza kukimbia. Kwa hiyo tunzeni amani ya kijiji chetu, tunzeni amani ya wilaya yetu. Ndiyo. Ndio maana nasisitiza mchague viongozi wazuri, msichague viongozi masilahi. Hayo itatugharimu sana.
Hamna kaka, hamna hata hicho
Dakika moja tu. Yaani wala huchelewi.